Faqulu ya abana inna ibnaka saraka wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul hakim. Watawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusufa wabiyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allahi wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wajina bibidha'atin muzjatin fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alayna inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna lakhatiin. Qala la tathriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Tunaweka lengo hapo, kama tutaweza kulifikia tutafika, kama hatukuweza tutasimama tutakapofika. Lengo tumeliweka hapo kwenye aya ngapi hiyo? 93. Tunaweka lengo, tukifika hapo basi inshallah tutakuwa tumemaliza darasa yetu kwa leo. Hatukufika pia tutaimaliza. Haya, irji'u ila abikum faqulu, mkubwa wao yule ambaye hakutaka kuondoka kule Misri, kama mtakumbuka kwa mujibu wa aya iliyotangulia ambayo inaanza kwa kusema falamma staiasu minhu, basi walipokata tamaa naye kwamba sasa hatakubali kumtoa ndugu yake, khalasu najia, walijitenga kunong'ona. Waswahili wengine wanasema walijitenga kuteta, lakini sisi Waswahili wa huku na hasa kaskazini ya Unguja na sijui zaidi huko, lakini kusini, kaskazini na kisiwa cha Pemba na Mombasa, kuteta ni kugombana. Kiswahili cha kwetu sisi kuteta ni kugombana. Kiswahili cha wengine kuteta ni kunong'ona. Njoo tutete, yani njoo tunong'onezane asisikie mtu. Lakini sisi mara nyingi wanateta manake wanagombana, hawaelewani. Kwa hivyo kidogo katika matumizi kwenye neno kuteta, kila haja anasema tunapishana pishana. Lakini kunong'ona sote tunakubaliana kwamba sasa mnanong'ona, mnazungumza faragha faragha. Kwa hivyo khalasu najia, walijitenga kunong'ona, itakuwa ni Kiswahili ambacho kinafahamika kwa wote. Lakini walijitenga kuteta, wengine wanaweza wakatafsiri walijitenga kugombana, wengine watasema kunong'ona. Kwa hivyo neno kuteta utaliepuka kwa ajili ya Kiswahili sanifu, utasema hilo linalotumika na wote. Khalasu najia, walijitenga kunong'ona, yani hawakutaka watu wengine wasikie, wakakaa pembeni wananong'onezana. Qala kabiruhum, akasema mkubwa wao, na bila shaka hapa ni mkubwa kwa umri. Alam taalamu, je hamkujua anna abakum, kwamba baba yenu qad akhadha alaykum mawthiqan, amechukua juu yenu kiapo min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mtarudi naye huyu ndugu yenu. Maana walipokwenda mara ya kumtaka ndugu yao, akawaambia huyu mlilie kiapo kwamba mtarudi, kwa sababu Yusufu mlishampoteza na huyu tena mtakwenda kunipotezea. Sasa sikubali mpaka munilie kinini Kiapo. Maana walitoa hoja kule, mtakumbuka kwamba tumenyimwa sisi msaada mpaka twende na ndugu yetu. Kwa hivyo anawakumbusha kwamba mlikula kiapo kwa baba yenu min qablu, halafu wa min qablu ma farratum fi Yusufa, na yale ya kabla yake mlioyapitiliza kwa Yusufu mnayakumbuka kwamba tulimpoteza Yusufu, tena na huyu sasa tunampoteza. Lishakuwa kubwa kwa baba hili, halizungumziki tena. Falan abraha al-ardha, basi mie sitaiacha ardhi hii ya Misri, sitaiacha nchi hii, yani sitabanduka hapa, siondoki, hatta ya'dhana li abi, mpaka niruhusu baba yangu nirudi, nitarudi, au yahkum Allahu li, au Mungu ahukumu kwangu kwamba mimi niko sawa sawa, sijakosea. Wa huwa khairul hakimina, naye ni mbora wa wenye kuhukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya mkubwa wao, kajenga msimamo, hataki kurudi mpaka apate idhini ya babake. Anaendelea kuambia ndugu zake, irji'u ila abikum, rudini kwa baba yenu. Ndio somo letu linaanza hapa tena. Anasema baba yenu kama vile yeye si wake. Baada ya kusema rudini kwa baba yetu, asema rudini kwa baba yenu. Watia chumvi wanaweza kupata maneno hapa, wakasema pengine yeye alikuwa ni mtoto wa shaghala baghala. Ni watia chumvi wanatafuta tu kitokee kiloophole, kimwanya fulani hivi waseme, lakini hapa haimaanishi kwamba yeye si baba yake, ni ile lugha tu ya kujitoa kwenye jukumu. Ni kama mkeo vile vile, zungumzeni na baba yenu huko, hasemi zungumzeni na mume wangu, hasema baba yenu. Na kama wake wenza ndo kabisa, hayo mambo ya mumeo mimi usiniletee, wakati ni mume wao wote. Lakini wakati wa mzozo anajisebua, anajiondoa, asema kama si wake vile. Hizi ni lugha tu, lakini bado anakuwa ni baba yake vile vile. Irji'u ila abikum, rudini kwa baba yenu, mie sirudi. Tumefahamiana eh? Faqulu, mkaseme huko, basi kasemeni ya abana, baba yetu, inna ibnaka saraka, hakika huyu mwanao kaiba huko tuko kwenda naye. Mnaukumbuka ule mkakati wa Yusufu wa kuficha kile kinywelea au kile kipimo cha mfalme katika mizigo, alafu akatangaza mtu kwamba kuna mtu ameiba, na sheria za hapa aliyeiba akikamatwa abaki hapa hapa, haondoke, anatiwa utumwani. Kwa hivyo yeye hakukusudia kiwekwe ndani ya mzigo wa ndugu yake, alikusudia kiwekwe ndani ya mzigo wa mwingine yote katika wale ndugu zake baba mmoja, lakini yule mwekaji hakuweza kutofautisha mizigo, akaweka kwenye mzigo yule ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Na yeye alikuwa na mkakati wake ndani yake. Aliwajua wale kwamba yoyote yule atakayekamatwa, wakiambiwa wekeni mtu mmoja fidia hapa, watamweka yule yule mdogo wake, kwa sababu tokea hapo mapenzi hawana. Alikuwa keshawajua, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mkakati utimie kama alivyotaka yeye, akataka uende moja kwa moja kwamba kile chombo kikapatikane katika mzigo wa ndugu yake yule yule sana anayetaka abaki. Ikawa kazi rahisi zaidi kuliko ile ya mzunguko. Basi kamwambieni inna ibnaka saraka, kwa hakika babako mwanao ameiba. Wama shahidna, na si hatukushuhudia huo wizi wake. Mwambieni tu kwamba kule tumeambiwa kaiba, lakini si hatujashuhudia jinsi alivyoiba. Anaanza sasa kurudi kidogo kwenye maneno balance kidogo hivi kwamba mwanao kaiba, lakini si hatujashuhudia. Imesemwa kaiba, lakini sisi wama shahidna, si hatujashuhudia wizi wake jinsi alivyo. Mwambieni hivyo upatikane ukweli. Illa bima alimna, isipokuwa kwa vile tulivyojua tu kwamba tumetangaziwa kwamba pameibiwa kitu, ikasachiwa mizigo, ukaonekana mzigo unaotafutwa uko ndani ya mzigo wake, kitu kinachotafutwa kimo ndani ya mzigo wake. Hilo ndo tulolijua sisi. Kasemeni lile tulilolijua. Anakuwa precise sasa hivi, anakuwa mkweli. Kule mwanzo walikuwa waongo, so walirudi wajau abahum ishaan yabkuna qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu. Walisema uongo kule wote kwa pamoja, lakini sasa yale matatizo yameshakuwa makubwa makubwa, akapata kitu kama busara sasa. Sasa bwana, tusiwe kila siku tunasema maneno ya uongo, bora tuseme ya ukweli. Sasa tutapata tabu sana. Illa bima alimna, isipokuwa kwa kile tulichokijua. Wama kunna lilghaibi hafidhina, na hatujawa sisi kwenye mambo ya ghaibu ni wenye kuhifadhi. Hatujui mambo ya ghaibu kwamba ilikuwa kweli haikuwa kweli, hii hatuna hifadhi nayo, si habari ya ghaibu.
Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa anakuwa mcha Mungu kweli, kasema maneno ya kiucha Mungu, maneno ya kistaarabu, maneno barabara kabisa, murwa bomba, maneno papai kwa kijiko, safi kabisa. Ukupigao matatizo yashakuwa mengi, sasa imekuja busara na utu uzima ushakuja. Akasema maneno namna hiyo, wama kunna lilghaibi hafidhin, na hatujawa sisi kwa ghaibu ni wenye kuhifadhi, yani hatujui siri ya jambo hili ni nini. Kaelezeni namna kama hiyo. Halafu wakawapa tena na hoja ya ziada, wasalil qaryata, na alifu hapa imeuliwa, imekuja tu wasali bila alifu. Kawaida isal inakuja alifu hamzatul wasli katika uandishi, lakini si lazima hapa, imeondolewa hata haijaandikwa. Wasalil qaryata, na kiulize kijiji lati kunna fiha, tulichokuwa ndani yake. Kiulize kijiji, ndio ile nasema majazi mursal. Kijiji hakiulizwi, wanaulizwa watu wa kijiji, kwa sababu kijiji ni eneo. Wasalil qaryata, na kiulize kijiji allati kunna fiha, tulichokuwa ndani yake. Manake wao walikuwa katika ule mji wa Misri, wamefikia mahala nje kidogo, kanda kidogo ya mji wa nini, wa Misri, kando kidogo. Kwa hivyo wanakwenda kwa ajili ya shida zao, afu kidogo wanapumzikia pale, ndio wanaondoka. Na wanapokuja safari wanapiga kambi kwanza pale, halafu tena ndio wanakwenda, halafu wanarudi tena pale, halafu ndio wanaondoka. Sasa hizi habari maarufu pale tulipofikia pote zinajulikana, kwa sababu tulifuatana na watu na wao wakazisikia. Kwa hivyo kakiuliza kijiji, kama vile mtaa, nenda kaulize pale tulipofikia, au tuma mtu akaulize pale tulipofikia, haya mambo yalitokea vipi? Wasalil qaryata, na kiulize kijiji lati kunna fiha, ambacho tulikuwa ndani yake. Isitoshe, wal ira allati aqbalna fiha, na msafara tuliokuja nao pia uulize, kwa sababu hatukwenda peke yetu sisi, na wale watu tuliokwenda nao wote waliyasikia yale. Al-ir ni msafara, aghlabu wangamia. Wal ira allati aqbalna fiha, na msafara tuliokuja nao huu watakaorudi, maana hawarudi peke yao, wanarudi kwenye msafara. Aulize mpaka kwenye msafara nini kimetokea. Kwa hivyo ile habari ina maana ilikuwa maarufu, imeenea, kila mtu kaisikia, mashuhuri, ili tupate salama kwa huyo baba, asije akasema huyu tumemtupa, tumemnyonga, tumefanyaje. Kwa sababu kule walichukua kiapo kwa baba yao kwamba mtarudi naye. Sasa pagumu kweli kwenda kujieleza. Sasa ndio maana anaitengeneza hoja ya kiwakili hasa ya mahakamani, hasa kama vile kashtakiwa, hoja A, hoja B, hoja C, apate kujitetea. Wa inna, na hakika sisi, la sadiquna, ni wa kweli kabisa katika haya tunaosema. Mwambieni hivyo. Anawafundisha mpaka maneno ya kusema. Kwa hivyo Qur'ani inafupisha kama nilivyosema, ndugu zake wakayachukua yale, wakaondoka na msafara kurudi Kanaani, katika nchi ya Lebanon, kwenye kijiji chao. Wakarudi, na walipofika wakamweleza baba yao kama vile kaka yao alivyowasha washauri. Kwa hivyo picha ikawa ile ile vile alivyosema. Ndio maana Qur'ani imenukuu yale aliyosema kaka yao tu, haikunukuu tena wao wakaenda wakayasema, kwa sababu wangeyasema angekuwa ni yale yale aliyowaambia kaka yao, angekuwa ni kurudia tu. Na Qur'ani inaeleza visa kwa njia ya mukhtasari, sio kwa njia ya mtiririko wa urefu wote. Kwa hivyo maana yake wakenda kwa baba yao wakamweleza yale ambayo waliambiwa na kaka yao wayaeleze. Akayasikiliza Yaqub alayhi salam. Alipoyasikiliza akasema, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, akasema hapana, zimewapambia nyinyi nafsi zenu jambo. Ujanja tu huu, si kweli, kwa sababu huyu hawaamini tena. Ndo athari ya kusema uongo. Mtu akesha kupokea kutoka kwako uongo katika jambo kubwa, basi anapata tabu tena kukuamini katika jambo jengine lolote, inakuwa kazi ngumu kurudisha imani yake. Akasema hapana, qala bal, Kasema hapana, sawalat lakum anfusukum amra, zimewapambia nyinyi nafsi zenu jambo, mmejishawishi kwenye nafsi kufanya jengine baya kwa ndugu yake Yusufu. Sasa hapa anawatuhumu tuhuma ambazo si za kweli, kwa sababu hawakufanya wao. Kule mwanzo kwa Yusufu tuhuma zake zilikuwa sahihi, lakini kwa huyu tuhuma zake hazikuwa sahihi. Ulikuwa mkakati wa Yusuf. Lakini ndio wanasema idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu. Washairi wanasema vitendo vya mtu vikishakuwa vibaya na dhana zake zinakuwa mbaya, kwa tafsiri mbili. Moja, yeye mwenyewe akiwa mbaya anadhani mambo mabaya, lakini tafsiri ya pili, akiwa mbaya watu vile vile watamdhania mabaya. Maana mtu akishakuwa na tabia ya wizi, pakiibiwa tu jirani wanasema itakuwa ndo yule, pengine wala si yeye. Lakini saa fi'lu almar'i, vishakuwa vibaya vitendo vya mtu huyu, basi na dhana za watu kwake zitakuwa nini? Zitakuwa mbaya siku zote. Kwa hivyo hawa tayari walishafanya ubaya, kwa hivyo dhana zake nazo zitakuwa siku zote, na hapa wamefanya ubaya. Hili la pili la kudhani, hawakufanya ubaya wao, lakini la mwanzo walifanya ubaya. Kwa hivyo washajenga picha mbaya, wamempa nafasi ya kuwadhania vibaya. Basi akasema hivyo, fa sabrun jamilun, kwa hiyo subira ni urembo. Subira ni urembo. Jamil maana yake ni kitu kizuri, lakini mara nyingi Kiarabu ana maneno tofauti katika uzuri. Kuna hasan, kuna jamil, kuna jayid, kuna mumtaz, zote hizo ni nzuri, lakini daraja tofauti. Sasa jamil aghlabu inakuwa ni kitu cha kuvutia, ndio tunasema urembo. Fa sabrun jamil, basi subira ni urembo. Wengine watafsiri subira ni nzuri kwa sababu jamil nayo ni kitu kizuri, lakini mimi naweka neno urembo. Subira ni nini? Ni urembo. Manake mtu akisubiri anajipamba kwa kuficha yale yanayomkuta. Mtu asiokuwa na subira, uso anaukunja, analalamika kila wakati, anaona kaonewa. Lakini mwenye subira anaweza kuwa na tatizo kubwa, lakini ukamkuta kachangamka, kajiremba, kajipamba, anakoga, anakula, anavaa, lakini ana yake kichwani anamsumbua. Angekupa wewe ungepelekwa mental au ungeanguka chini. Lakini kwa sababu ana nini? Ana subira. Na mtu asiokuwa na subira, hata kama ana raha kiasi gani, malalamiko, kanyongea, kila kikaa shingo upande. Kwa hivyo subira ni urembo, jipambe kwa subira. Ndio yule mshairi alisema wa idha tusibka khasasatun fatahammali, na imepokewa kwa wengine wa idha tusibka khasasatun fatajammali, likikufika tatizo lijipambe. Kwa riwaya fatajammali, yani shida. Ndio kule akasema nini, walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana shida hasa maalum zinawahusu, lakini wanatoa. Kwa hivyo wa idha tusibka khasasatun, na likikupata jambo la shida hasa, fatajammali, wewe jipambe, koga, vaa vizuri, usitoke nje watu wote wakaona yule ana shida. Isiwe kwa umbo lako na nguo yako unaomba. Ni lakini daraja la uchamungu hilo, sio kila mtu analiweza. Kuna mwingine shida ndogo tu anatetereka. Na humu kwenye familia tunatofautiana baina wewe na mke wako na watoto wako kwenye shida. Mwingine anakuwa mvumilivu, mwingine si mvumilivu, mnavurugana, hamfiki. Akasema fa sabrun jamilun, basi subira ni urembo. Mimi nitajipamba kwa subira muda wote, mimi nitakuwa nacheka na watu, nazungumza na watu, sioneshi kama nina tatizo, lakini nina tatizo kubwa sana, lakini nitajipamba kwa nini? Kwa subira. Fa sabrun jamilun, basi subira ni urembo. Halafu akaweka matumaini, arraja, na huo nao ni ucha Mungu. Asallahu an yatiani bihim jamia, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea hao wote wakaja zao. Mimi natumai Mwenyezi Mungu ataniletea wote jamian, kasema wote, na jamian ni jamu, na wingi kwa Kiarabu unaanzia tatu, sio mbili. Hakusema asallahu an yatiani bihima, kasema asallahu an yatiani bihim.
Jami'an, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea hao wote. Wangapi? Watatu. Nani na nani? Yusufu na ndugu yake Binyamin na yule mkubwa aliogoma kurudi. Wameshakuwa wangapi? Watatu. Ndio maana bihim hakusema bihima kwamba ni Yusufu tu na yule Binyamin ndugu yake, kabiruhum, mkubwa wao huyo naye vile vile watatu, ambaye kwenye vitabu vya imani nyingine vinamtaja kwa jina la nani? La Yuda. Wengine wanamuita Yuda, lakini tusende sana kwenye majina. Hao ni ndugu watatu. Basi asa Allahu an yatiani bihim jamia, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea hao wote watatu nikawapata. Yeye anaamini kwamba wote wako salama, Yusuf uko salama, Binyamin uko salama, na huyo kaka yao mkubwa yuko salama, na wote inshallah Mwenyezi Mungu atawaleta. Najiremba kwa subira, fasabrun jamilun asallahu an yatiani bihim jami'an, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea hao wote kwa pamoja. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa al-alimul hakim, ndio mwenye elimu na mwenye hekima. Kayafanya yote haya Mwenyezi Mungu karuhusu yafanyike kwa elimu yake na hikima zake. Mimi naamini wote watarudi. Nini kinachompa nguvu ya kuamini hivi? Kwa sababu Yusuf alimwambia mwanzoni, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidina qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kisema baba, nimeota sayari 11 na jua na mwezi vinasujudu kwa ajili yangu. Akaambia usiwasimulie ndugu zako, watakuja kukufanyia mkakati. Sasa tafsiri yake itakuwa sayari 11 kwa sababu wao wako 12 ndio wale ndugu zake, maana yeye ni wa 12 hayumo mle, ndio kakaa watasujudu kwa ajili yake, kwa tabaki 11. Washamsa wal qamara, na jua na mwezi ni baba na mama, wote watasujudu kwa ajili yangu mimi. Mbona halijatokea hili tukio bado? Kwa hivyo bado habari haijamalizika hii, na kwamba itatokea wale 11 watakaa huku, Yusuf atakaa huku, na mie na mama mke wao wangu mama yao kila Yusuf watakaa huku, na wale sote tutaporomoka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili tukio la Yusuf. Kwa hivyo bado haijafika, na kwa hivyo bado mambo hayajamalizika. Za watu walipokuwa imani zao kali juu ya mambo. Kwa hivyo akasema huenda Mwenyezi Mungu akaletea wote, innahu huwal alimul hakim, hakika yeye ndiye mwenye ujuzi na mwenye hikma. Watawalla anhum, na akaachana nao, akajitenga nao, ikawa hachanganyiki nao, kenda akakaa kwenye kieneo chake maalumu, chemba ya kufanya ibada tu. Mtume pia akaambiwa fatawalla anhum, achana nao, kaa jitenge nao, kaa faragha kidogo kwa muda. Watawalla anhum, kiunga chao kilikuwa kimoja kile wote, lakini akenda akakaa peke yake faragha, hataki kuwaangalia kwa jinsi walivyofanya ubaya na ukorofi. Watawalla anhum, akajitenga nao. Watawalla anhum, na akajitenga nao. Waqala, na akasema ya asafa, sikitiko. Ya asafa, sikitiko. Asaf ni sikitiko, na inajuzu kusema sikitiko langu kwa takdiri, lakini hakusema ya asafi au ya asafaya, ile yaul mutakallim hakuiweka. Kwa hivyo kasema ya asafa, sikitiko. Asaf inakuja sikitiko, inakuja samahani, ana mutaasif jiddan, asif manake samahani, lakini vile vile inakuja kwa maana ya sikitiko. Ya asafa, sikitiko, anasikitika sana. Akasema maneno hayo, waqala ya asafa ala Yusufa, juu ya Yusufu, sikitiko juu ya Yusufu, nasikitika sana juu ya mambo yanayomkuta Yusufu. Wabiyadhat ainahu, na yakapauka macho yake. Biyadha maana yake yamepiga weupe, yani yakapoteza rangi, yakapauka macho yake, hasa zile mboni. Mboni zinakuwa rangi ya kiza ama nyeusi au chocolate au blue kwa baadhi ya jamii. Hasa wako baadhi ya wazungu wana mboni za rangi ya nini?
Ya blue tunasema macho ya paka. Ndio duniani kilichobainika kuwa kile mboni ya katikati ya jicho inakuwa nyeusi au chocolate au blue. Huku kwetu wengi wana mboni za aina ya chocolate, wala sio nyeusi. Wewe unaweza kufikiri nyeusi, lakini mboni nyingi ni chocolate, alafu ziko nyeusi. Na haya mara nyingi yanakuwemo kwenye nini, vitambulisho kama pasipoti. Pasipoti lazima iseme kwenye pasipoti kule, lazima iseme mboni zake ni za aina gani huyo, blue, chocolate au ile chocolate inaitwa brown. Sisi tunaita tu chocolate kwa sababu ndio chocolate imechukua rangi, lakini hasa kitaalamu katika lugha inaitwa brown. Mkongwe si unajua huko mboni zile za kwa brown, black au blue. Hizi ndio tatu zilizothibitishwa na dunia kwenye identity zote za kimataifa, pasipoti na nini, lazima iseme, kwa sababu ni moja katika alama za mtu. Sasa akiwa mtu ana masikitiko sana, ana majonzi sana, matatizo ya kisaikolojia, inafika mahala zinapauka zile rangi. Kama ni nyeusi, ule weusi wake unapungua. Kama ni brown, ile brown yake inapungua. Kama ni blue, blue yake inapungua. Na ikipungua anaanza upofu, kwa sababu ile ni material maalum ya kumsaidia kuona. Hata humu kwenye kamera sijui za kisasa na zile za zamani za photograph, kulikuwa kuna kitu mle ndani ndio kinakuwa kinafanya kazi kama hiyo ya mboni, lakini kikianza kupungua kile kupotea, upigaji wake na kutoka kwake picha zinatoka fenti, hazitoki sawa sawa. Sawa. Sijui kwenye makamera yenu haya yale umo, si mna photograph vile vile ukitaka kupiga hamna hiyo kitu umo cha kama wino imo kwa sababu hii kamera imetengenezwa kwa formula ya jicho. Mungu kaumba jicho, alafu watu wamelikopia jicho, wameliangalia jicho lilivyotengenezwa na Mungu, ndio wametengeneza kamera. Kwa hivyo kamera ni jicho, lakini hilo lilitengenezwa na binadamu. Sasa lile lilotengeneza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikipungua ile rangi mle ndani, tayari mtu anaelekea kwenye nini? Kwenye upofu, linapauka, kwa sababu ni nguvu ya kuona ile. Wabiyadhat ainahu, yakapauka macho yake, ndio tunachosema sisi. Yakafanyaje? Yakapauka macho yake, yakapoteza nguvu, akawa ana kiwi, kama vile anaona kiza kiza, haoni vitu vizuri. Na unajua kwa nini hiyo imekuja? Kwa sababu ya kumfikiria sana Yusuf. Yule mzee anamfikiria, anakuwa anapigwa na bumbuazi, anamuimagine alipokuwa mdogo, sasa itakuwa kishakuwa, kakuwa vipi, hajamuona kwa sababu. Kwa hivyo analeta ile taswira, labda kabadilika kawa hivi, ndevu zake zilipoanza kuota zimeota vipi, labda kajaa mwili kidogo, labda nini. Kwa hivyo anamchora kwenye kichwa chake kila wakati kama vile anamuona. Anatumia nguvu kubwa kukiwaza kitu ambacho hakiko mbele yake, na kwa hivyo anapoteza nguvu ya macho. Imagination zikiwa nyingi, mwisho baadaye zinakupotezea nguvu ya nini? Ya macho. Hata mtu mwenye kuotaota sana hamalizi siku moja mbili kaota, baadaye anakuja kupata matatizo ya macho. Kwa sababu wakati ule umefumba macho unaweza kuota unaoa uko harusini, kimaso maso, wewe umeoa mtoto wa kimanga, unaondoka naye, unamfikiria, unampiga picha tu kwenye ubongo wako. Ukiamka asubuhi unampapasa kwenye kitanda, hayupo, umelala peke yako. Huna wa kimanga wala wa kishihiri. Unaharibu sana eneo fulani kwenye ubongo, unalishughulisha. Ndoto zije, lakini isiwe tena ndo daima we kazi yako kuota tu. Hata wanaofanya masturbation wanakuja kupata matatizo ya macho, kwa sababu kila wakati anafikiria tena, anamtengeneza sasa, huyu demu yuko hivi, huyu demu yuko hivi, huyu demu yuko hivi, anafanya imagination, anamleta kwenye macho yake mpaka anamaliza mzigo. Sasa nafikiri wewe wiki mara mbili mara tatu anakwenda namna hiyo, mwisho anayaumiza macho. Masturbation inaumiza macho kwa sababu una imagine kitu ambacho hakipo pale mbele yako. Kwa hivyo na yule ana imagine sasa Yusuf kawa hivi, kishakuwa mkubwa, pengine kishaoa huko, pengine kishapata watoto, pengine hivi. Kule kumwaza na kumuimagine kunapelekea macho yake kupungua nini? Nuru. Wa biyadhati aina, yakapauka macho yake, minal huzni, kutokana na huzuni, anamsikitikia Yusuf. Fahuwa kadhim, basi yeye ni mzuia hasira au mzuia huzuni. Kadhim manake anayezuia.
Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi, na wale wanaozuia hamaki na wakasamehe watu. Kadhim, mwenye kuzuia, maanake anataka kukasirika, shenzi nyinyi mnanipotezea kipenzi wangu, lakini anaposema bwana wewe, inshallah Mwenyezi Mungu atatengeneza, anazuia zile ha. Na matokeo ya kuzuia hasira unapata kitu kinaitwa low pressure, unapata pressure ya kushuka, kwa sababu kitabia mwenye pressure ya kupanda anakuwa mahamaki. Zamani kule Pemba wanamuita masafura, na hata huko nafikiri mashamba akimuita zamani masafura, eh? Huyu safura sana, huyu safura, maana kila wakati anakasirika na hamaki hamaki, ile ni pressure ya kupanda. Lakini mwenye pressure ya kushuka anakuwa kila wakati kanyongea, mnyonge, kaka hiyo shingo yake. Haya bwana, ndo mnatuonea, sina changu ndo mkanionea, na Mungu atanihukumia. Basi iko namna hiyo tu kila wakati. Kwa hivyo mwisho pressure inakuwa iko chini. Kwa hivyo mtu mwenye kuhuzunika sana pressure yake inashuka, mwenye kuhamaki sana pressure yake inafanyaje? Inapanda. Kwa hivyo huyu alikuwa anazuia sana hasira, anahuzunika sana, kwa hivyo pressure ikashuka. Na pressure ikishuka, moja ya athari zake, macho yanakuwa hayaoni vizuri, miguu inakuwa haitembei hivi vizuri, hamu ya kula inakuwa hakuna, mwili unakuwa baridi, hata yale mambo. Kwa sababu ya nini? Pressure kushuka. Fahuwa kadhimun, basi yeye ni mwenye kuzuia hasira, akapata kitu low pressure, kawa haoni vizuri na pressure yake iko chini. Tizama, na hao wanazidi kumuudhi. Qalu, wakasema wale ndugu zake Yusuf walioko pale, tallahi, tunaapa kwa Mungu, taftau, utaendelea, tadhkuru Yusufa, kumtaja Yusuf, we kila siku Yusufu, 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 dude lishapotea duniani, we umo tu unalitaja. Qalu, wakasema tallahi, tunaapa kwa Mungu, taftau, utaendelea, tadhkuru Yusufa, kumkumbuka ukumtaja Yusuf, hatta takuna haradha, mpaka utakuwa mwehu. Haradh ni mwehu, mtu ambaye akili yake si sawa sawa. Mwisho wewe akili zitakuruka kwa habari za Yusufu. Jitu lishakufa, lishapotea, mpaka mifupa haipo tena, kisha kuwa unga unga. Unatuletea habari za Yusuf hapa? Hawana adabu hata kidogo jamaa, na huyu ni baba yao. Hata takuna haradha, mpaka utakuwa mwehu, yaani mtu huna akili barabara we. Maneno ya kumwambia babaya. Au takuna minal halikina, au utakuwa miongoni mwa wenye kuangamia, yaani utakufa, utakufulia mbali kwa mapresha kwa Yusuf. Hebu msahau, sahau habari za Yusuf. Inaonekana hawa na ile chuki yao dhidi ya Yusufu bado ipo, haijesha. Wanaumia, umemfanyia ubaya, alafu bado mzee anaendelea kumtaja, anatoa matumaini. Qalu tallahi taftau, sasa tunaapa kwa Mungu utaendelea, tadhkuru Yusufa, unamtajataja Yusuf au unamkumbuka. Maana tadhkuru inakuja kwa maana kutaja au kukumbuka, hata takuna haradhan, mpaka utakuwa mwehu, au takuna minalalikina, au utakuwa katika wenye kuangamia, utakufulia mbali wewe. Usitaje habari za Yusuf hapa. Yusuf, hakuna kitu kinaitwa Yusuf tena katika hii dunia. Qala, akasema, innama, hakika si vinginevyo, ashku bathi, nalalamikia sikitiko langu, wa huzni, na huzuni yangu, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, sio kwenu. Ashku bathi, nalalamikia sikitiko langu, wa huzni, na huzuni zangu, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Bas ndo ile aliposema ya asafa, eh? Kwa hivyo ashku asafi ndio basi, nasikitikia sikitiko langu, nashtakia sikitiko langu, ila Allahi, kwa huzni na huzuni zangu za kumkosa Yusufu na mwenzake, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, sio kwenu.
Halafu akamwambia jingine, wa a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, na mimi ninajua kutoka kwa Mungu msilolijua nyinyi. Ndio maana naendelea kumtaja. Nyinyi mnaamini kwamba Yusuf kashakufa, mimi naamini bado. Kwa hivyo ninajua kutoka Mwenyezi Mungu msilolijua. Ndio ile kule, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Bado tukio halijafika hilo, na litafika wakati mie nipo, mama yake Yusuf yupo na nyie mpo, na hilo na yakini nalo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wengine ndio wanasema huenda alipoota Yusuf usiku ule ndoto ile, na baba usiku alipata ilhamu kuambiwa mwanao ameota ndoto ya ukweli na itatimia. Kwa hivyo alipomtajia ile akawa hana shaka yoyote, kajengwa kiimani na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninajua kutoka Mwenyezi Mungu mambo msiyojua. Hamwezi kunitoa kwenye msimamo wangu. Mtabeza, mtakejeli, mtadharau, mtatupa tupa maneno, lakini mimi msimamo pale pale. Bado mambo hayajakamilika na Yusuf yuko hai. Ya baniya, anabadilisha topic sasa, angalau anawapa majukumu. Na mtu mkijadiliana sana alafu mkifika mara mkagawana majukumu, ule mjadala unapungua, mnaingia kwenye vitendo. Ndio mara nyingi tunasema kwenye shura mtabia maneno, lakini mwisho yote mnatoka na maazimio, tunakwenda kufanya nini? Vinginevyo itakuwa ni porojo tu shura yenu ile. Masaa mawili matatu mmebia kelele pale, alafu mnatoka pale hamjagawana kazi, bure tu. Lazima mkiondoka pale sasa tunakwenda kufanya. Hata vikao vya harusi mtaitana pale, mtasemeshana wewe, lakini mwisho bwana sasa tunagawana majukumu. Vinginevyo itakuwa paukwa pakawa, hizi hazina mpango wote. Kwa hivyo sitaki mjadala, sasa natoa majukumu. Anasema ya baniya, enyi wanangu, anawaita wote. Hakusema ya bunayya, ewe mwanangu. Kule kaambia qala ya bunayya la taksusu ruyatika ala ikhwatika, sababu anamwambia mmoja. Ya baniya anamwambia wengi. Ya baniya, enyi wanangu, dhahabu, nendeni, fatahassasu min Yusufa, mkampeleleze Yusufu, mkamuhisihisi, mkamfuatilie. Ndio ile tahassasu. Hebu nuseni nuseni. Nyinyi mnanikatalia, mnaniambia Yusuf kashakufa, lakini kutokana na hii hali mimi naona Yusuf bado yuko hai. Nendeni mkanuse nuse. Tahassasu. Kuna tajassasu na tahassasu. Tajassasu mpeleleze, wala tajassasu. Tahassasu mkanuse nuse, mkapate hisia hisia. Kwenye tajassusi kuna hali ya kumtafuta mtu mambo yake, undani wake na nini, na mara nyingi inakuwa ni tabia mbaya ya kufuatilia mambo ya watu. Lakini tahassasu ni kutaka kujua tu jambo lipo halipo. Kama paka akitaka kujua pana kitoweo hapana kitoweo, anatahassasu. Ananusanusa hivi. Mbwa naye anatahasasi, nyuki naye kwenye maua anatahasasi kitu anachotaka kuchukua. Idhabu, nendeni, fatahassasu min Yusufa, mkahisihisi habari za Yusuf, mkanusenuse kuhusu Yusufu wa akhihi, na ndugu yake. Na baba yao akili yake kali sana, kwa sababu Yusuf aliwaambia mtakapokuja mara ya pili mje na ndugu yenu hapa. Kama mkuja na ndugu yenu, fala kaila lakum indi wala takrabuni, hamtakuwa na ujazo wala msinisogelee hapa. Baba yao walipokwenda kumwambia bwana, muni aminna alkaila, tumeambiwa sisi hatutapewa tena ujazo mpaka twende na ndugu yetu. Lazima ajiulize, huyu anayemtaka ndugu yenu huku nani? Anamjuaje? Na kwa nini analazimisha kwamba hatokupeni msaada mpaka mwende na ndugu yenu? Yalijuaje kama mmekwenda nyie bila ndugu yenu na kwamba kazuiwa huku? Halafu kesha kwenda mnakuja kunambia kaiba, kabaki huko huko harudi. Huyu aliyemtaka huko anafanya nini? Ndio kamtia kwenye wizi. Akili inafanya kazi vizuri. Na wanasema ukishakuwa na roho mbaya, Mungu kutia upofu, kuna mambo ukawa huyaoni.
Lakini ukiwa na roho nzuri, Mungu hukutilia nuru ukayaona mambo. Wale wamekuwa na roho mbaya, kuna mambo hawakuyaona, lakini baba yao kwa sababu roho yake safi, kuna vitu anafanyaje? Anaviona, Mungu kampa nuru. Zambia idhabu watahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni na mkahisihisi, yani mkachunguze chunguze habari za Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu, wala msikate tamaa, min rauhillahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana rehma kubwa. Yeye kawaona hawa ni watu wanaokatia tamaa rehma nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tayasu, wala msikate tamaa, min rauhillahi, na rehma nani? Ya Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika ya jambo, dhamiru shani, la yayasu min rauhillahi, hakati tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, ila alqaumul kafiruna, isipokuwa watu makafiri. Watu wenye imani wanaweka matumaini kwenye rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika ya jambo, ile he inaitwa dhamiru shani katika habari kama hii. Hakika ya jambo, la yayasu min rauhillahi, hakati tamaa na rehma Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri ndio kawaida yao kumkatia tamaa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni watu wa imani, hata kama mnakosea msimkatie tamaa Mwenyezi Mungu. Nendeni mkatafute habari za Yusufu na ndugu yake. Anawapa jukumu la kufanya. Basi kama ninavyosema Qur'ani kawaida yake, wakayachukua maneno ya baba yao na wakaenda tena Misri kutafuta tafuta habari za nani? Za Yusufu na ndugu yake. Kulikoni? Falamma dakhalu alayhi, basi walipoingia kwake tena sasa Yusuf, ina maana washaondoka Kanaani, wamekwenda zao wapi? Misri. Qalu, wakasema ya ayuhal azizu, ewe mheshimiwa. Al-azizu, waziri, gavana, mheshimiwa. Kule walisema mraatul azizi turawidu fataha an nafsi, sura hii hapa. Kwa hivyo tayari Yusuf keshakuwa ana cheo hapa, wakamwita ya ayuhal azizu, ewe mheshimiwa. So alisema ja'alni ala khazainil, niweke katika nini, mapato yanayotoka kwenye ardhi. Sasa kawekwa, innaka al-yawma ladaina makinun amin. Na wengine wanasema hii mara ya pili walikwenda wakamkuta keshapanda cheo, kule alikuwa katibu pale mwanzo ndo amin, sasa keshakuwa waziri kamili Aziz, kapanda cheo. Ndio maana mwanzo kule hawakumtaja kwa jina la Aziz, sasa wamemtaja Aziz. Kwa hivyo ina maana cheo kapanda. Wamekwenda wakamwambia bwana huyo mnemtafuta sasa ana cheo kikubwa na yuko katika eneo lake maalum, ana kwake huko kipelesi chake maalum kakaa. Shakuwa yeye ndo mkubwa pale, ndo gavana sasa wa Misri. Yule ule Mratul Azizi kule nikishatoka, sijui kama alikufa aliondolewa, yule aliokuwa mume wa yule mwanamke akapata yeye cheo kile, wako wanaosema kwa sababu yule akiitwa Al-Azizi na huyu sasa ndo anaitwa la Al-Azizi. Kwa hivyo nani Yusuf kapanda cheo sasa kawa gavana, sio tena ile ya waziri, kaja juu kama vile kawa waziri mkuu. Hayo baadhi ya maelezo. Wakamwambia ayu al-Azizu, ewe mheshimiwa, masana, limetugusa sisi, wa ahlana, na watu wetu, adhurru dhara, limetugusa dhara. Ulitupa chakula mara ile na kila kitu, lakini ukame umeendelea sasa kuwa mbaya, unaathiri mpaka mifugo wanakufa, wanyama, hatuna kitu. Tumekula chakula kile, tumeweka mbegu, tulitegemea tutapata mazao, ngome imekataa, kila kitu hovyo. Sasa mambo yanazidi kuharibika. Masana wa ahlana dhurr, limetugusa sisi na familia zetu dhara, ukame sasa, qaht. Halafu wajina bibidhaatin, na tumekuja na bidhaa muzjatin, za kusukuma, yani zisokuwa na thamani. Muzjatin, bidhaa za kusukuma, yani tunaziuza kwa bei yoyote tu sokoni, hazitakiwi. Ndio tunasema bidhaa na nini za kusukuma. Asili ya neno muzjatin ni kusukuma. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban, hujaona kuwa Mwenyezi Mungu analisukuma wingu?
Azja yuzji, manake anasukuma, kusukuma, mawingu yanasukumwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Wajina bibidhaatin muzjatin, na tumekuja na bidhaa za kusukuma, yani sie tunauza tuko bei yoyote, bidhaa zetu sie si za thamani safari hii. Mwanzo si walikuja na ngozi na asali na nini, sasa wamekuja na vitu tena vishachoka, kama ni pilipili manga hata harufu haina. Unaweza kusema labda kokwa za papai zilizopigwa na jua, hamna kitu. Tende nazo zishakuwa zinaliwa na wadudu. Bidhaatin muzjatin, hali ngumu sasa, hatuwezi kuja na kitu cha maana. Kwa hivyo hatuna hata uwezo wa kufanya biashara tukauza tupate pesa tununue kitu. Wajina bibidhaatin, na tumekuja na bidhaa muzjatin za kusukuma tu. Kwa hivyo faaufi lana alkaila, basi tutimizie sisi ujazo kwa kadri tunavyostahili kwa hizi bidhaa tulokuja nazo, lakini isitoshe watasaddaq alaina, na utoe sadaka juu yetu, hali yetu mbaya. Kwa hivyo ukishatu kuchukua bidhaa zetu hizi za kusukuma sukuma, utizame thamani yake itakuwa ndogo bila shaka, utakachotupa kitakuwa kidogo, basi ingiza na sadaka kidogo tupone. Oi, watasaddaq alaina, natoa sadaka juu yetu sisi, tujazie. Halafu wanafanya kama kumfundisha, inna Allaha yajzi almutasaddiqina, kwa hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wale wanaotoa sadaka. Basi we bwana, ukitoa sadaka na Mungu atakupa thawabu. Wanamrairai hivi na nini eh? Ni kama vile umekaa na mtu tajiri alafu unamwambia dini inafundisha kwamba mtu akitoa sadaka anapata thawabu nyingi sana. Na matajiri Mtume sallam kawahimiza sana watoe sadaka. Alafu unamtizama anapoipokea. Na mimi ni miongoni mwa maskini inayostahili kupewa sadaka. Unamchomekea ili akupe. Kwa hivyo ile inakuwa ni kampeni. Kwa hiyo wanamkampeni, inna Allaha yajzil mutasaddiqina, Mwenyezi Mungu anawalipa wanaotoa nini? Sadaka. Basi tupe sisi sadaka. Qala, akasema, kawasikiliza, anawajua ni wajanja, wanajua kutengeneza maneno. Sasa akawaambia, qala, akasema, hal alimtum, je, mmeshakijua ma faaltum bi Yusufa, mlichomfanyia Yusuf wa akhihi, na ndugu yake, idh antum jahiluna, pale nyie mlipokuwa wajinga. Lugha yake inaitwa polite language. Anazungumza, je, mmeshakijua? Siku zote hizi mnakwenda mkirudi hamjakijua ma amiltum bi Yusufa, mlichomfanyia Yusuf wa akhihi, na ndugu yake, idh antum jahiluna, pale mlipokuwa nyie wajinga. Maanake sasa hivi mshakuwa werevu, kama vile kidogo anawapunguzia ile makali. Angesema na nyie ni wajinga siku zote, ingekuwa anaendelea kuwashambulia. Mmeshakikumbuka kile mlichomfanyia Yusufu na ndugu? No. Manake yeye alitarajia watakuwa na akili kama za baba yao. Kwa sababu baba yao alisema pana, Yusufu yupo kwa hali hii na haya mambo mnayoyaleta lazima Yusufu yupo. Sasa alifikiri na wao watagundua kwa zile akili zao, na wagundue ubaya wao waliomfanyia Yusufu, pamoja na huyu ndugu yake kwenda kumtangazia vibaya na kila kitu pale mlipokuwa wajinga. No, hapa ndo wanatanabahi sasa. Tumeingia choo cha kike kumbe. Qalu, wakasema, a innaka, hakika wewe, la anta, ni wewe Yusufu. Unaona, wanazungumzia kwa taukidi kubwa sana. A innaka la anta Yusufu, hakika wewe ndio wewe Yusufu. Manake wao sikusema nini, fadakhalu alayhi faarafahum wa hum munkirun, yeye akawajua lakini wao hawamjui, kwa sababu kabadilika hali. Kwanza kawa mkubwa, pili yuko nyumba kubwa, mashavu yamejaa, hamna mifupa imejitokeza, kavaa vizuri, ananukia na nini, sivyo walivyomzoea, na miaka imepita.
Halafu yeye walipomtupa alikuwa mdogo, walikuwa wakubwa. Mtu akiwa mkubwa kubadilika kwake kuna kwa tofauti na kama mdogo. Mdogo anabadilika sana. Kwa hivyo wakamuuliza, qalu, wakasema, a innaka, hakika wewe, la anta, kweli wewe Yusuf ni Yusufu? Qala, yeye akajibu bila ya mataukidi, hakika mimi na nini. Akasema ana Yusufu wa hadha akhi, mimi Yusufu bwana na huyu ndo ndugu yangu. Mimi Yusufu na huyu ndugu yangu. Tena yuko pale pale, kamuita njoo njoo njoo, mimi Yusufu na huyu ndugu yangu, wale mliotutendea ubaya. Simple tu anaisema. Ndio sasa na mtu kuja akamwambia, wewe ndo yule Shekhe Msabaha ninayekuona kwenye mitandao. Wewe ukamwambia, mimi ndo Salumu Msabaha. Basi unaondoa mpaka yale masifa, unasema kwa wepesi zaidi. Usichukulie kwamba zile sifa uliopewa tena unazijaza wewe kwenye kichwa. Mbie ndo yule shekhe unanisikiliza nikakutoa ujinga. Hilo sasa lishakuwa tatizo. Tumefahamiana eh? Hilo litakuwa ni tatizo. Wewe unatakiwa uzungumze simple tu, usiwachukulie kwa watu labda ndo unawadharau na nini. Basi nenda nao hivi. Ndo sifa za wacha Mungu na sifa za manabii. Hawajengi kiburi mpaka wanaposifiwa. Tufate hizi njia zao, ndo dini inavyotaka. A innaka la anta Yusufu, je, hakika kweli wewe ndiye Yusufu? Qala ana Yusufu, akasema mie ndiye Yusufu, wa hadha akhi, na huyu ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yetu. Kisha tupa Mwenyezi Mungu neema, sasa baki nyie tu ndo hamjaipata. Tutizame namna gani na nyie mtaingia kwenye neema hii. Halafu mbele anawapa mawaidha, innahu, hakika ya jambo, dhamiru shani, nasema tena, man yattaqi, yoyote anayemcha Mungu, wayasbir, na akafanya subira. Mawili hayo, man yattaqi wa yasbir, yoyote anayemcha Mungu au anayejiepusha na makosa, halafu wayasbir, na akafanya subira, akavumilia, kwa sababu hapo ndo mahala pagumu. Subira shekhe ndio ngumu. Subira katika namna zake zote tatu, asabru ala wasabru li wasabru fi. Nishawahi kueleza katika darasa fulani, sirudii tena hapo. Man yattaqi wa yasbir, anayemcha Mungu na akafanya subira wakati wa misukosuko na matatizo, yeye akawa na nini? Ana subira. Na iko subira wakati wa raha vile vile, akapata cheo, akapata utajiri, vikamshawishi afanye mabaya, alipize visasi, akasema hapana, akaizuia nafsi yake. Maanake asabru habsu nafsi, subira maanake ni kuizuia nafsi. Sasa wakati wa shida kuizuia isilalamike, isikufuru, na wakati wa raha kuizuia isifanye batara, isifanye kiburi. Zote ni subira hizo. Unaweza kuwa na subira wakati wa shida, alafu subira ikakutoka wakati wa nini? Wakati wa raha. Kwa hivyo as-sabru, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, kwa hakika basi Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wanaotenda mema. Kwa hivyo mcha Mungu na mwenye subira anapanda, anaingia kwenye darajatul ihsan, anakuwa minal muhsinina, wallahu yuhibbul muhsinin, hapotezi ujira wanaotenda mema. Qalu, wakasema ndugu zake kwa unyenyekevu sasa, tallahi, ndo kile kile kiapo, tunaapa kwa Mungu, laqad atharaka Allahu alaina, hakika amekupendelea zaidi wewe Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Si kwa sababu ya dhulma, kwa sababu ya vitendo vyako kakupa zaidi wewe kuliko sisi. Tumefanya ubaya we, matokeo yake hatujaambulia chochote. We tumekufanyia ubaya, sasa Mungu kakunyanyua. Laqad atharaka Allahu alaina, amekupendelea zaidi wewe Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Kama kule alipotulaumu Mwenyezi Mungu akasema, bal tu'thiruna hayata dunya, mnayapendelea zaidi maisha dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kuwa akhira ni bora na yenye kubaki zaidi. Laqad atharaka Allahu alaina, Hakika amekupendelea zaidi wewe Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Kwa sababu ya nini? Wa ucha Mungu na subira. Innahu man yattaqi wa yasbir, ndio sababu za Mwenyezi Mungu kumpendelea yeye kwa sababu ya ucha Mungu na subira. Ucha Mungu na nini? Na subira. Hii Bwana Shaibu, mada hii attaqwa wasabru, ucha Mungu na nini? Na subira. Viendane, ucha Mungu na subira. Subira na kwa sehemu ya ucha Mungu. Sasa ucha Mungu ukikosa subira utakuwa umepungua, haujafika katika yale malengo ya ucha Mungu yanayotakiwa. Laqad atharaka Allahu alaina, kweli hakika amekupenda wewe zaidi Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Wa in kunna, na kweli tulikuwa la khatiina, ni wakosefu, tumefanya makosa. Wa in kunna, in mukhaffafa min inna, kwa takdiri la khatiina, kwa lamu ile pale. Na kweli sisi tulikuwa wakosefu, yani tumefanya makosa. Wanakubali kosa lao sasa, na hii ni sehemu ya toba. Toba ni pamoja na kukiri makosa kwanza, kwamba pale tulikosea na kweli tulikuwa wenye makosa. Tizama yeye zaidi anakuja vipi? Wao wanakubali makosa, yeye anasema la tathriba alaikumul yauma, hakuna kilipizo juu yenu leo. Tathrib manake kulipizwa, Kiswahili cha ndani kupatilizwa. Hakuna kupatilizwa. Mpatilize manake mlipe kwa utovu wa adabu, mtie adabu ndo mpatilize. Zamani wazee wetu wasema mtoto mpatilize huyo, mpatilize mtoto atakupanda kichwani huyo. Manake mpatilize, akifanya makosa ufanyeje? Umtie adabu. Mpatilize mtoto huyo, atakuja kupanda kichwani huyo. Akiota mapembe umwezi. Mpatilize, yani mtie adabu. La tathriba alaikum alyawma, hakuna kupatilizwa juu yenu leo, hamtotiwa adabu, hamtolipiziwa ubaya wenu mlio ufanya. Hakuna kilipizo juu yenu, hakuna kupatilizwa au hakuna kutiwa adabu juu yenu leo. Yaghfirullahu lakum, atasamehe Mwenyezi Mungu kwenu insha Allah, kwa sababu mmekubali makosa. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye ndo mwenye huruma zaidi kuliko wenye huruma wote. Ndo kuna ule uradi zamani tukiwa tunausoma sana misikitini. Siku hizi tena ilipokuja harakati za kisunna, basi imefuta nyiradi nyingi sana, lakini nyingine hata kama ni za kizamani bado zina mantiki. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Zamani tukisoma sana hiyo, siku hizi imepungua ya arhamar rahimin, wambakia watu wa tarika tarika na nani ndio kidogo wanaing'ang'ania ya arhamar rahimin. Mwanzo tulikuwa tunaona tunapenda si ya arhamar rahimin, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, lakini uradi mzuri sana. Ewe mwenye huruma kuliko wenye huruma wote, wape faraja Waislamu kwenye matatizo yao. Na mara nyingi wakati wa matatizo ndio ilikuwa inasomwa sio mara 10,000 sio mara ngapi ya arhamar rahimin. Imepungua siku hizi, nyiradi nyingi zinapigwa mateke. Wa huwa arhamu arrahimin, naye ndio mwenye huruma kuliko wenye huruma wote, basi insha Allah mtasameheka. Unaona, yeye kila wakati Yusufu anakuja na wema tu muda wote. Ukija na ubaya anakuja na wema, ukija na wema anakuja na wema. Njia yake Yusufu ngumu, hatuiwezi. Tujitahidi kweli kweli. Yeye kajiamulia kuwa mwema katika mazingira yote. Ukimjia na ubaya atakuwa mwema, ukimjia na wema atakuwa mwema. Anabaki pale pale kwenye wema wake, humtoi wewe kwa ubaya wako, humtoi yeye kwenye wema. Alayhi salam. Idhhabu, nendeni, biqamisi, na kanzu yangu, hadha, hii hapa. Akawapa kanzu. Wanasema watu wa historia aliishona kwa mkono wake. Darzi. Kuna kanzu zamani zinashonwa kwa mikono zinaitwa nini? Darzi. Tena kuna wazee maalum, Shaibu, unakumbuka wazee zamani wa kushona darzi? Mzee, unakumbuka wazee wa kushona darzi? Mpaka leo wapo, wamepotea potea. Inashonwa kwa mkono kanzu.
Na ukiona utafikiri cherehani au mashine, jinsi alivyotulia mtu, na ndani anatia na urembo na nini, naye akaishona kwa mkono wake. Kanzu aliishona kwa vigezo na kipimo kile kile cha kanzu ile waliorudi nayo ndugu zake kwa baba yao wakiwa wameipaka damu. Si walipomtia kwenye kisima walimvua ile kanzu, wajau ala kamisihi bidamin kadhibin, wakaja na kanzu yake kwa damu ya uongo. Kwa hivyo anakumbuka walipomvua kanzu, anaikumbuka ile kanzu yake na memori yake, basi kashona kama ile kwa saizi ile ile ya umri wa utotoni. Ana jambo Yusuf, ana hikma, si mchezo, ana diplomasia si za kawaida. Anataka kumwambia baba yake kitu kitaalamu bila kusemezana kwa maneno yeye na babake, na bila wale ndugu zake kujua pana maneno gani yanazungumzwa hapa. Mabingwa wataalamu wako, watu wanajua kuishi na wake zao hivyo hivyo kwa ishara tu. Wameingia wageni tu, mke anasimama tu hivi, yule akimtizama tole macho anamwambia lete ile kahawa, inakuja kahawa. Kuna mwingine kaingia akimtizama macho anamwambia ile juice, anakuja na juice, kwa sababu huyu si wa kahawa, ni wa juice. Mwingine anamuonesha kwamba usilete chochote, wacha likae tu jamaa ile. Wewe ufahamu chochote, macho tu pale wana communicate wale, acha lihangaike na njaa zake, hapa kitu hapa. Lakini iwe mmeshazoeana, mnaelewana kwa kutizamana tu. Hizo ni lugha za kitaalamu. Basi nendeni na kanzu yangu hii fa alquhu ala wajhi abi, iwekeni kwenye uso wa babangu. Alquhu, iwekeni, sio itupeni kama wanavyotafsiri wengine. Kutupa si adabu. Iwekeni penye uso, mbele ya baba yangu, ndo manake. Kwa hivyo kama anapokaa pale kwenye meza kwenye nini haoni, wekeni pale anapokaa. Sasa ile papasa papasa yake atashika, aseme nini nguo, ataichukua, ataishika shika, mbona saizi ya mtoto, mbona imefumwa hivi? Na alokuwa akifuma nguo ile ni yeye, ile ya mwanzo ile kaifuma yeye, na Yusuf alikuwa ndo msaidizi wake kila wakati, yeye na baba. Basi anamuona vile anavyofuma. Kwa hivyo atajua hii imefumwa na mwanafunzi wangu, nani kaifuma, na kwa saizi hii ya utoto nini maana yake? Itakuja, si nilikwambieni mie Yusuf yuko hai, chuma hichi hapa. Kisha niletea ujumbe kunaambia baba, mie bado nipo na survive. Wale hawajui. Iwekeni mbele ya uso wa babangu, ala waji abi. Tena nakwambieni, yati basira, atarudi anaona, atapona, itakuwa dawa hii kanzu, itakuwa dawa ya macho. Hapo tena pana maneno makubwa sana. Manake yule baba akishaanza kupata uhakika kwamba Yusufu yuko hai, ataingia kwenye furaha. Huzuni itafanyaje? Na tatizo lilokuwa linamletea presha kushuka lilikuwa nini? Sasa ikiondoka huzuni, presha itafanyaje? Ikipanda, damu itatembea vizuri kwenye mishipa ya macho. Macho yatafanyaje sasa? Yataondokewa na kiza, ataanza kuona polepole, na kila presha ikitulia, na yeye macho yake yatakuja sasa. Kwa hivyo atapona. Saikolojia nayo inatibu. Saikolojia nayo ni nini? Dawa. Yati basira, atarudi anaona. Watuni, na nijieni, bi ahlikum, na familia zenu, ajmaina, wote, baba, mama, nyinyi na wake zenu nyote na watoto wenu, njoni huku Misri, karibuni sana, mtaishi na mie. Sasa ndio nini, waziri mkuu wa taifa hili. Ndo asili ya wana wa Israeli kuingia Misri. Ubaya waliomfanyia ndugu yao ukamfikisha Misri. Misri naye akafanyiwa kufanyiwa, lakini akapata utukufu, akawasamehe, akawakaribisha.
Wakatoka kwenye janga la ukame na kuishi majangwani. Watuni bi ahlikum ajmain, na njooni na familia zenu nyote. Basi tuweke hapa leo. Walamma fasalat al-iru qala abuhum, pana mambo mengine mazito mazito. Kwa hivyo akawapa hiyo, na wao wakaondoka wakiwa na ujumbe huo. Nini kilitokea tena kule Kanaani? Tega sikio darasa ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.